Kwa eneo hili la mjini hapa Lujewa mna 44% ya upatikanaji wa maji. Ndio maana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za dhati kabisa ametupatia fedha kuhakikisha tunajenga mradi mkubwa na wa kimkakati. Miradi hii tumeshuhudia miradi mikubwa ilikuwa ikijengwa kwenye majiji, leo anakuja kulijenga hapa Lujewa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 130 kujenga mradi mkubwa, mradi wa kimkakati wa kuyatoa maji katika mto Mbarali kwa ajili ya Lujewa kwenda Wanging'ombe na kwenda mpaka Makambako. Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo timu ya Wizara ya Maji, wakati mradi huu tunaendelea kuukamilisha, tuone namna ya kujenga mikakati, namna ya kuweza kuyafikisha maji Ubaruku kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alivyoomba. Tumetoa maelekezo kwa mkandarasi, amejenga commitment mpaka mwezi wa 9. Eneo la kujenga kule kwenye intake atakuwa ameshakamilisha. Lakini eneo la pili linaitwa water treatment plant, eneo la kutibu maji. Hapa tulipo ndipo eneo linaitwa la kutibu maji. Nini maana yake? Ni jukumu la Wizara ya Maji kuwapatia wananchi maji, lakini maji lazima yawe safi, lazima yawe salama, lakini lazima yawe na ubora. Kwa hiyo tunayaleta hapa ili yatibiwe, ili kuhakikisha maji haya yanayokwenda kutumiwa na wanalujewa yanakuwa safi na salama. Eneo hili tulilofika, mradi tumeuliza mpaka walipofikia ujenzi wake ni 35%. Lakini mkandarasi hana kisingizio hata kimoja, kwa sababu utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Fedha ipo, mkandarasi hana kisingizio. Hapa tutabadilisha utendaji wa kazi. Kazi itafanyika usiku, kazi itafanyika mchana. Hatuna tena bla bla maneno. Kazi wafanye usiku, kazi wafanye mchana. Na sio kufanya kazi usiku tuna mchana. Lazima waongeze watu katika utekelezaji wa huu mradi. Lakini pamoja na utekelezaji wa mradi, vijana wa maeneo haya ya Lujewa lazima nao wanufaike. Ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati. Vijana ambao wanaona hizi shughuli mbalimbali tunaweza kuzifanya wawe sehemu ya ujenzi wa mradi ili nao wanufaike na uwepo wa mradi huu mkubwa. Wizara ya Maji haitokuwa kikwazo. Tutafanya kazi ya usimamizi na ufuatiliaji kuhakikisha mradi huu unakamilika. Daktari Samia Suluhu Hassan anapopita, Chama cha Mapinduzi kinapopita, kazi yake ni kupunga mkono, kwa sababu wananchi wa Lujewa watakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama.